Formed under GOE, government owned enterprise.
Now, Kenya's dream of made in Kenya car industry is facing its biggest test yet. While stakeholders in the North Coast have thrown their weight behind National Automotive Bill, they are issuing a sharp warning to the parliament. Without major tax incentives, local car manufacturing will die on arrival. The irony, the government wants to slash reliance on cheap imports to create thousands of jobs. But experts argue that high taxes currently make locally assembled vehicles too expensive for the average Kenyan.
Hii teknoloji ya magari inatakikana tuanze kufundisha watu kutoka polytechnic, kutoka ma colleges, kutoka university, tuwe na watoto au wanafunzi ambao wamebobea zaidi kwa ujuzi wa huu magari. Na kwenye ma polytechnic na kwenye ma university na kwenye college zetu tuanze kuunda magari zetu kama sample cars. Hizo sample cars ndio kisha ziwe ndio zinakuwa manufactured, na hiyo ni process kubwa, na inatakana kama serikali iweze kuinvest pesa nyingi towards hii motor vehicle technology.
Naona kama it is over ambitious. Kuna mambo yatakakamilishwa kwanza, yarekebishwe, kisha tuingie katika mikakati kama hii ya kupangwa bill yenye technicalities kama hizi. Naona kana kwamba ni tunatafuta prestige zaidi kuliko manufaa.
100% I support it unless somebody hajaelewa. Manake nimesikia wenzangu wakizungumzia viwanda sijui viletwe nini, lakini ukweli ni kwamba inataka ku create job opportunities for almost everybody.
Now, for decades,